Bandari ya Zanzibar imejiandaaje kwa mafuta? Nataka tu aliyouliza swali nimwambie kwamba kazi inayofanyika sasa ya kufanya ile tunaita master plan ni kuweka utaratibu mzuri wa nini kitakaa wapi. Kwa hiyo kutakuwa kuna bandari maalumu kwa ajili ya mafuta, na kwa maana hiyo ile miundombinu yake ya kuhakikisha kwamba mafuta yanapakiwa na kupakuliwa itakuwa imara na ya kisasa sana, kwa sababu hii ni bandari ya wakati huu, sio bandari za kizamani. Kwa hiyo hakuna shaka katika swala la mafuta, upakizi wake na kupakuliwa. Lakini lini tunaanza kuchimba mafuta? Kwa taarifa tu ni kwamba Zanzibar ina blocks nyingi za uchimbaji wa mafuta. Iliyotolewa mpaka sasa hivi ni block 2 ambao wamepewa wale RAK Gas wa Ras El Khaimah, ambao wameendelea na utafiti na wamesha report data zao zinazoonyesha kwamba tuna mafuta mengi zaidi ya cubic feet trilioni 3 ya gesi tunayo Zanzibar. Kwa hiyo ninaposema uchumi wa bluu ninakusudia ni pamoja na mafuta, kwa sababu rasilimali hii tunayo, mafuta na gesi. Na ndio maana nasema tutaendelea kuzitoa blocks nyingine zipate watu wawekezaji waanze kufanya exploration ili Zanzibar inufaike na rasilimali kubwa tuliyokuwa nayo ya mafuta na gesi. Na data za RAK Gas zinaonyesha wazi kwamba gesi tuliyokuwa nayo ni nyingi sana.